هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha watoto wetu. Kama kawaida, leo tuko hapa studio, tumetembelewa na watoto kutoka Madrasatul Janna iliyopo Kigamboni Kisarawe tu, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, nikuombe radhi kidogo, sauti yangu leo haiko sawa, lakini tutapambana hivyo hivyo mpaka pale tutakapomaliza kipindi chetu kizuri kwa siku hii ya leo. Kama kawaida, watoto wako hapa na kila mmoja atajitambulisha, tumjue anaitwa nani, lakini kwa bahati nzuri wote wanatoka madrasa moja na wote wanakaa Kigamboni Kisarawe tu. Tunajitambulisha tu, unasema naitwa fulani fulani fulani, sawa eh? Yes, mimi nishasalimia watazamaji kule na wameshaitikia salamu. Jitambulishe, unaangalia kamera kule. Jina lako naitwa nani?
Imran.
Sema jina langu naitwa fulani fulani fulani. Jina langu.
Jina langu linaitwa Imran Nyombela.
Anayefuatia, angalia kule kamera.
Jina langu linaitwa Adnan Ali Juma Ali.
Mpe anayefuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina yako?
Ismi Rashmani
Bunman
Dulman Haruna Shindano.
Okay. Majina yako naitwa nani wewe mtoto mzuri anafuatia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Omar Shamil Hassan.
Anayefuatia, tupe tu jina lako, unaitwa nani? Wewe jina lako nani? Hujui jina lako kweli? Haya, mpe yule kule jina lake anaitwa nani? Yule kule, yes. Jina lako nani? Tuambie jina.
Ismi Haikal Ali Juma.
Anayefuatia.
Ismi Ayman Khalfan Rajab Wazir. Ismi Zahir Juma Amar. Ismi Abdulwahid Salum.
Haya, twende na upande wa huku. Nani?
Ismi Fatina Kasim Akib.
Ismi Nasria Shamil Omar Hassan.
Anayefuatia.
Ismi Rashmi Haruna Shindano.
Ismi Yasra Hassan Kanju.
Anayefuatia.
Ismi Yasra Hassan Kanjunju. My name is Ishi Ali.
My name is Kafal Ismail Abdallah.
Kwa majina naitwa Safia Daudi Khamis.
Ismi Maitham bint Hamed.
Ismi Nasra Shamir Omar.
Ismi Aisha Hussein Hamad.
Haya, hao ndio watoto ambao leo wamekuja hapa studio kwa ajili ya kufanya kipindi. Taratibu maustadhi, sawa? Hii mic ni ya kwangu mimi, kila mmoja nitampa yule ambaye atakaye soma. Sawa sawa? Tumeelewana? Haya, kama kawaida sisi tukifika hapa tunaamini kwamba kila mtoto wa Kiislamu anaweza kusoma Qur'an tukufu. Naam, tuanze na wewe. Wewe ulitikia naam. Haya, tuanze. Yeah.
Mimi najua dua. A'udhu billahi minash
Simama basi watu wakuone. Simama watu wakuone. Haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma Yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa anzalna minal
Sadaqallahul aliyyil azim. Shukran sana. Umemaliza juzu amma eh? Uko msahafu? Uko sura gani? Shekhe, subiri basi. Tunaanza mmoja mmoja. Uko sura gani? Amma. Unakaribia kumaliza msahafu, sivyo? Kumaliza juzu amma. Eh? Ah. Mbona sasa mniambie vizuri? Eh? Iko sura gani? Ukarudishwa. Kwa hiyo umerudishwa sasa. Kwa hiyo umekurudisha ustazi.
Nilikuwa siwezi nikasoma vizuri.
Hauwezi kusoma vizuri. Sasa mimi nitaka nikupe zawadi ya msahafu. Kumbe hujamaliza hata juzu amma. Eh? Ila mimi baadaye nitakupa zawadi ya msahafu, sawa? Umesoma vizuri. Haya. Upande huko akina wa kiume, wewe uko sura gani? Uko sura gani?
Kaida.
Kaida unasomaga vipi?
A I babi tati sasi jaji hahi dadi zazi rari zazi sasi shashi swasi dhadhi tati dhadhi ha hai hai fafi kaki lali kaki
Ehe. Mhm. Mm. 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 Haya, hiyo ndio kaida mnasoma, inakusaidia kwenye kusoma vizuri, si ndivyo?
hahi yai.
Eh. Aha.
Na mimi
Ah, wewe uko sura gani?
Kaida.
Ehe, soma tusikie na.
A I babi tati sasi jaji hahi hahi dadi zazi rari zazi sasi shashi swaswi dhazi twatwi zazi ai yai
Haya, basi natosha. Sasa nimeshaelewa. Hapa nani ambaye kashamaliza msahafu?
yai.
Ah, nani amemaliza msahafu?
Hajamaliza msafu.
Wewe umemaliza msahafu? Nataka nani anaweza kusoma Qur'ani vizuri?
Hajamaliza msafu.
Mpe yule kule mwisho ambaye anaweza kusoma Qur'ani vizuri.
Mimi hapa.
Tutulieni basi.
Utaje watu wakisha na piga
Yes, tukimaliza story.
babangu Tutu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq. Wama adraka mat-tariq. An-najmu ath-thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Was-samai dhatir raj'.
Sadaqallahul aliyyul azim.
Naam, takupa, naomba mic yangu. Hii mic ataichukua yule ambaye atakayesoma. Na mtazamaji wa Africa TV, naomba sikilizeni, angalieni kule kwenye TV. Na mtazamaji wa Africa TV, tuko katika kipindi cha watoto wetu kutoka leo tuko na watoto kutoka Madrasatul Janna Kigamboni, Dar es Salaam. Mbali na Qur'ani, masomo gani mengine mnasoma madrasa kwenu? Lughatul Arabia. Nani anaweza kuongea lugha ya Kiarabu hapo? So mnajifunza tu, mnaweza kuongea. Wewe unajua kuongea Kiarabu? Simama. Nani mwingine anajua kuongea Kiarabu? Sikiliza. Wewe na wewe zungumzeni Kiarabu hapa tusikilize.
Ma ismuka?
Aiman.
Ehe.
Nakuuliza.
Kaeni hivi, geukeni wote kulangani kamera. Kaeni hivi bega kwa bega. Yes, hivi. Wote geukeni kule mbele.
Pamoja.
Haya, tuanze tuwasikize. Mnasoma Kiarabu, mnaelewa, mnashafahamu kuzungumza Kiarabu? Haya, tuanze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Ayman Khalfan.
Ulizaneni, sitaki msome. Yaani pigeni story kwa Kiarabu.
Ma kitabuka?
Kitabi alkitabi alquran.
Ma nadinuka?
Mbona mnatusomea tauhidi sasa hapa? Nataka mpige story kwa Kiarabu. Mmenielewa sijui? Pigeni story, yani muulize leo umekula, unaitwa nani, unaishi wapi, babako anaitwa nani? Hizo ndo story. Kiliambia timadinuka, hiyo si tauhidi jamani hiyo.
Nenda kula soda yangu.
Soda yako utakula tukimaliza kipindi. Haya, kaa hapa. You want to drink your soda?
Aina taskun?
Wait. Juice, wait. Yes, tuanze basi, twendeni ya.
Aina taskun?
Nenda kwa ustadhi pale. Ehe, tupigeni story kwa Kiarabu, tupigeni story kwa Kiarabu. Tupigeni story basi kwa Kiarabu. Ah, huyu hajui Kiarabu bwana. Wewe umuelewi? Hebu zungumza tusikize. Haya, muulize. Uende ka wewe uelewi Kiarabu.
Alafu nini? Kiarabu najua.
Kiarabu unajua sasa, kwa nini usimuelewe anazungumza Kiarabu? Eti.
Mimi naona njoo.
Unaona una njaa, kwani hujala wewe? Haya, nenda ukale. Haya, mpe yule kule wewe sasa. Ehe. Zungumzeni Kiarabu tusikie.
Aina taskuni?
Taskuni fi Kigamboni.
So unaweza kuwa unaelewana. Wewe uelewi Kiarabu.
Man abuka?
Abu Ali.
Ehe, tuzungumze basi Kiarabu. Huku nani anajua kuongea Kiarabu?
Madi.
Nyie mmeshindwa bwana. Nyinyi mnasoma afu hamuelewi kumbe. Nani anajua Kiarabu? Yule pale. Wapi? Nyinyi wawili hapo zungumzeni Kiarabu tuwasikie. Pigeni story kwa Kiarabu. Msitusomee tauhidi wala sira.
Ma ismuki?
Ismi Yasa binti Hassan.
Shekhe, kaa chini vizuri.
Ma ismu abuka?
Ismuka Hassan.
Ma ismuki ummuki?
Ismuki Sofia.
Aina tadhhabina?
Adhhabi ila alfasli.
Pigeni story, mbona wewe unajibu tu maswali, wewe muulizi mwenzako? Yaani nataka mfanye mazungumzo kwa Kiarabu.
Aina jitu? Aina jiti?
Jitu min albaiti. Kami saati alana?
Ehe, sasa hapo.
Kamisa alana.
39.
Eh?
93.
Shukran ya ukhti.
Sasa hawa ndo wanajua Kiarabu, sio nyinyi mmetudanganya nyinyi. Shukran, mko vizuri. Nani mwingine anajua Kiarabu? Nani mwingine anajua Kiarabu? Wewe unajua?
Aisha huyu hapa.
Haya, mpe nyinyi hapo, zungumzeni Kiarabu. Watoto wa Kiislamu lazima mjue kusoma na kuzungumza Kiarabu, si ndio? Eh? Ndio eh? Haya.
Ma ismuka?
Ismi Aisha masmuki.
Ismi Nasra.
Hebu geukeni kule, ugangani kamera. Ehe.
Ma ismuka?
Ismi Aisha masmuki.
Ismi Nasra. Ma tafaluna?
Madha tafalu. Twende jibu lake linasemaje? Nyinyi ndio mnajua Kiarabu. Mmesikia wenzenu eh? Mmesikia wenzenu ambao ulikosa uelewa. Ehe, madha tafal. Basi wewe bingwa wa Kiarabu zungumza na yule pale. Hii dialogue haya mazungumzo ya Kiarabu napenda. Ehe, wewe nawe zungumzeni Kiarabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma ismuki?
Ismi Nasra wa ma ismuki?
Ismi Safiya. Ma ismu abuki?
Ukiona mwenzako ana delay unamuuliza swali.
Ismi abuki Shamir. Wa ma ismu abuki?
Ismu abuka Daud. Wama ismuki ummi?
Ismuki ummi Saumu. Wa ma ismuki?
Ismi ummuki Saida. Aina tadhhabina?
Hilo ndio swali gumu kuliko yote.
Adhhabu.
Mbona mtajia sasa? Eh? Mbona mtajia? Mbona mtajia? Haya, kaa vizuri shekhe wangu.
Min aina jiti?
Haya.
Jitu.
Haya basi inatosha, si ndivyo? Tumepata ladha kidogo ya lugha ya Kiarabu mnaojifunza madrasani kwenu. Nadhani walimu wanaendelea kuwafunza vizuri, si ndivyo? Mko poa kabisa. Uko sura gani? Umemaliza msahafu na umehifadhi ngapi? Je, juzu ngapi? 2.5. Mimi nakupa zawadi ya msahafu. Ambaye amehifadhi msahafu, amemaliza msahafu, nampa msahafu. Huu hapa zawadi kutoka Africa TV. Wewe sijamaliza. Wewe kwanza ulimaliza ama afu kaenda kaida. Kwa hiyo jitahidi umalize. Au nikupe zawadi? Naomba msahafu mmoja. Bas, acha. Acha, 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 acha. Acha, acha. Sitaki tena ulete. Wewe unataka msahafu gani pale? Wewe mwenyewe chagua. Kachukue pale kwako. Nakupa zawadi. Wewe shekhe, kwani ndo mgawa misahafu hapa? Sona, yeye anapenda na rangi ya kijani. Njoo kae hapa. Naam, mtazamaji wa Africa TV, kama nilivyokutaarifu hapo awali, tuko katika wanafunzi wa Madrasatul Janna wamekuja hapa katika studio zetu za Africa TV, si ndio? Bila shaka mmeenjoy. Nani anaweza akanihadithia mmekuja Africa TV mmeona kitu gani? Huyu hapo, huyu. Shika hapa kama vitu gani ambavyo mmeviona hapa Africa TV?
Tumeona vitu vinavyotuma mtandaoni.
Na nini kingine? Eti hapa Africa TV nyewe mmeona nini? Shekhe pale.
Tumeona vitu ambavyo vinatuma mtandaoni
Sasa mbona unarudia majibu ya mwenzako unaigilizia?
na kamera, kompyuta, TV, zawadi.
Zawadi pia. Zawadi kutoka wapi mmeona? Mmepewa zawadi na nani?
Tumeona msikiti
Na msikiti mmeona?
na
We, wapi msikiti? Mmeona msikiti?
vitu mbalimbali.
Na vitu mbalimbali.
Na asante.
Mmejifunza kitu gani? Nini mmejifunza watoto wazuri? Mpe ule kule ule. Mmejifunza nini Africa TV?
Tumejifunza Africa TV.
Mpe huyo hapo huyo. Mmejifunza vitu gani?
Tumejifunza vitu vya kurusha mtandaoni.
Mbona kila mtu mtandaoni mtandaoni tu.
Tumejifunza na
Tufanyaje?
tumejifunza
Kung Fu. Si ndio anasema kuu. Mmejifunza nini? Mpe ule kule ndo anajua kuzungumza vizuri, atuambie mmejifunza nini Africa TV?
Tumejifunza jinsi ya kurusha matangazo kwenye TV, na pia tumejifunza kwamba watu katika nchi yetu wanatakiwa wajue dini yetu, yani ndio maana tukafanya kipindi dini yetu ya Kiislamu, na ndio maana tukafanya kipindi hiki cha watoto wetu, na pia nawakaribisha watu katika madrasa yangu.
Dini yetu ipi? Madrasa yako ipi hiyo?
Nawakaribisha watu katika Madrasatil Janna Al-Islamia.
Mashaallah. Huyu sasa ona vile vizuri eh? Sasa nataka mwingine ambaye anasoma Qur'ani vizuri nimpe zawadi ya msahafu. Ila sharti awe amemaliza msahafu, amemaliza juzu amma. Basi hii zawadi kwa kusoma tu. Wewe uko sura gani? Wewe uko masahafu, umemaliza juzu amma, uko sura gani? Msahafu. Basi sikupi zawadi. Wewe uko sura gani? Juzu 30. Kweli. Huyu anasema kweli nyie? Mchukua zawadi hapo. Msahafu wote chukua. Chukua yote. Kwanza amemaliza juzu 30 kwa kusoma. Una miaka, lete mic. Lete mic. Uko una miaka mingapi?
9.
Hebu nipishe kwanza nimuone vizuri. Umemaliza msahafu. Kweli? Sasa hivi unahifadhi juzu ngapi?
Nahifadhi juzu amma.
Juzu amma umemaliza? Hujamaliza? Hebu tusome sura yote ambayo unaijua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Au alikuwa ananidanganya huyu?
Tabbat yada abi lahabin wa tab. Wama aghna anhu maluhu wama kasab. Sayasla naran dhata lahab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad.
Mwanzo umekosea aya ya pili. Rekebisha kidogo. Tabbat yada, tuanze tena.
Tabbat yada abi lahabin wa tab. Wama
Wapi amekosea shekhe?
Kakosea wapi? Anatakiwa aseme nini? Umesikia eh? Ehe.
Ma aghna anhu malu.
Ehe.
Ma aghna anhu malu wa ma kasab.
Ehe.
Sayasla naran dhata lahab. Wamraatuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea ustadhi kafanyaje? Niambie. Tukirudi basi. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا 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 إلنا. هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا. للطفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنى بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumerejea katika ngo ya pili ya kipindi hiki cha watoto. Kama nilivyokuambia, leo tumetembelewa na watoto kutoka Madrasatu Janna iliyopo Kigamboni Kisarawe tu. Idadi yao ni watoto 60 wamekuja hapa studio. Kwa hiyo si ndivyo 60 eh? Tulichofanya sasa, wale ambao walikuwa katika awamu ya kwanza wametoka, wamekuja wengine, lakini kuna kundi kubwa tumewaacha. Kutokana na muda kipindi hiki tutafanya na nyinyi wachache, si ndivyo? Nyinyi ndio mliobahatika. Hata kwenye riziki ndio iko hivi hivi, Mwenyezi Mungu anagawa kwa mtakaye. Kwenye mmepata neema ya kuja katika kipindi cha watoto cha Africa TV. Kwa tujitambulishe majina yetu.
Kwa majina ninaitwa Ayman Nyembo Mwayaga.
Ayman Nyembo.
Kwa majina naitwa Samir Ahmed Muhammad.
Samir Ahmed Mohamed.
Kwa majina naitwa Ammar Abbas Ali.
Kwa majina naitwa Bilal Muki Muyombela.
Bilali adhana anaweza kupiga? Eh? Hawezi. Sasa unaitwa Bilali afu huwezi adhana kweli?
Kwa majina naitwa Muhammad Daudi Khamis.
Muhammad Daudi Khamis. Naomba mic hapa.
Kwa majina naitwa Yasra Hassan Kanju.
Shikilia hapa.
Kwa majina naitwa Yasra Hassan Kanju.
Kwa majina naitwa Abeda Suleiman Khamis.
Kwa majina naitwa Jasina Juma Maranja.
Kwa majina naitwa Rahina Saif Makombe.
Kwa majina naitwa Sumaya Musa Kitumbi. Kwa majina naitwa Rayani Abdallah Omar.
Kwa majina naitwa Muzaina Msheba Omar.
Haya, hao ndio watoto ambao tuko nao katika ngwe ya pili. Tuna wala sina haraka, hii ni ya kwako. Mbona kwangu mimi hii hapa. Hii. Mnasoma Qurani, si ndio? Tuanze kwa Qurani wewe. Some Qurani. Bismillahirrahmanirrahim. Sura yote ile.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna an-nahara ma'asha.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Juzu ngapi umehifadhi? Hujahifadhi hata juzu moja?
Sijamaliza.
Hujamaliza. Huko nani amehifadhi juzu 30 huko? Juzu 2? Juzu 1? Naomba mic wa juzu 2 hapa tumsikie. Karibu Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kweli ni hafidhul Quran. Wewe kuna zawadi yako ya msahafu kutoka Africa TV nitakupa, halikadhalika na wewe. Kama itakuwa iko tayari italetwa hapa hapa, tutagawana hapa hapa, lakini kama tutamaliza kipindi bado haijakaa tayari, sababu tunataka tuiweke vizuri ili ukipata uwe na kumbukumbu ya muhuri kwamba huyu kutoka wapi? Africa TV. Sasa hapa madrasa kule mnasoma masomo mengi, si ndivyo? Ikiwemo lugha ya Kiarabu. Wenzenu wa awamu ya kwanza hapa walikuwa wanazungumza Kiarabu kama Waarabu vile. Sema kama Waarabu. Nani kwa anajua Kiarabu vizuri? Rayani hata hajui Kiarabu? Sio vizuri sana. Najua lakini, si ndivyo? Zungumzeni Kiarabu wena. Wenyewe ndio hamjui vizuri sana. Kaeni tu hapo hapo. Piga story na mwenzako Kiarabu.
ما اسمك؟
Ismi Samir ibn Ahmed.
Mweke mic mwenzako.
ما اسمك؟
Ismi Samir ibn Ahmed. Min aina jita?
جئت إلى المدرسة.
Ila aina tadhhab?
تذهب إلى البيت.
Haya, inatosha. Sasa kule madrasa mnasoma masomo gani mengine? Fiqh. Fiqh nyingine? Akhlaq. Nani anajua kusoma kuswali swala ya kupatwa kwa jua? Nani anaweza kupatwa kwa mwezi? Unajua?
Lakini sio sana, niliondoka ile darasa. Sijui sana kwa sababu niliondoka.
Uliondoka
Niko darasa hili.
darasa hilo, umetolewa, mlikuwa mnafundishwa eh? Inakuwa na rakaa ngapi? 2. Okay. Kwa hauifahamu vizuri. Nilisikia kuna mmoja najua, nataka tufundishe kwa sababu kwa mujibu wa wanasayansi wa anga. Nani hapa alisema nataka kuwa mwanasayansi wa anga? Na wanasema huenda mwezi ukapatwa tarehe 7 usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8. Kwa hiyo tutaka hapa, ina maana kesho Jumapili, ina maana Jumapili leo ambapo kipindi hiki kinaruka tarehe 7, Ndio siku yenyewe. Sasa nataka tufundishane. Nyie mlisema mnajua. Yule ambaye alikuwa anasema hayupo katika kundi la waliokuja katika kipindi, si ndivyo? Basi tuweke kando, tutafundishana siku nyingine. Nataka mniambie, mnasoma sira sio? Sauti yangu kidogo inakauka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa wapi? Namba mike.
Alizaliwa Makkatul Mukarram.
Sio Madina.
Hapana.
Madina alifuata nini? Mpe yule pale Maka. Mtume kazaliwa Maka, Madina ilikuwaje akaenda Madina? Kwa sababu tunasikia Mtume Maka na Madina, Maka na Madina. Ilikuwaje paka kaenda Madina? Eti Mtume sikazaliwa Maka, tunajua hivyo. Ilikuwaje kwaje akaenda Madina? Eti mpe Sumaya, na wewe ndo Sumaya, mpe Rayyan. Ilikuwaje Mtume akafika Madina? Yale darasa pia umetolewa huko kwenye sira. Mtume amefariki akiwa wapi? Naomba basi
Mtume alifariki akiwa Madina.
Akiwa Madina. Haya. Mtazamaji wa Africa TV, tuko kwenye kipindi cha watoto kama nilivyokuambia. Leo watoto wamekuja kutembelea hapa studio, katika studio zetu hapa Kisutu, na tunafanya nao kipindi kutoka Madrasa tu Al-Janna Kisarawe tu. Hivi kuna Kisarawe 1 eh?
Ndio.
Iko wapi Kisarawe 1? Eh? Mohamed anaitafuta ilipo.
Kabla ya Kisarawe tu.
Wewe unaanza Kisarawe 1 afu unafuata Kisarawe 2. Baada ya Kisarawe 2 Kisarawe 3. Kisarawe 1 ipo lakini. Unaanza 1 2. Unaanza Kisarawe 1. Kisarawe 1 iko wapi? Iko wapi? Huyu anasema ipo lakini hajui iko wapi. Ila ipo eti. Kumbe. Haya. Mbali na sira mnasoma pia fiqh, si ndivyo? Fiqh. Nataka mnitajie swala za faradhi ziko ngapi? Mpe hapa.
Swala za faradhi ziko tano.
Ambazo
Alfajr, adhuhur, al-asr, maghrib, al-isha.
Al-isha. Raka za swala ya dhuhuri ziko ngapi Sumaya?
Rakaa za swala ya dhuhuri zipo 4.
Zipo 4. Magharibi?
Maghrib 3.
Ziko 3. Subuhi
2.
Ziko 2. Kwa mfano mtu akaswali swala 5 anakuwa ameswali rakaa ngapi? Mpe.
Anakuwa ameswali rakaa 17.
Rakaa 17. Kweli?
Ndio.
Tuanze kujumlisha kwa vidole. 2 asubuhi, 4 muda gani? Ambayo jumla ngapi? Muda gani? Ambayo jumla ngapi? Inakuwa
17.
Zinakuwa 17. Hapo anakuwa amesoma alhamdu ngapi pia? 17.
17.
Ngapi?
17.
Rakaa ziko 17. Alhamdu amesoma ngapi?
17.
Mpe yule ngapi?
10.
Katika zile rakaa 7 hajasoma alhamdu, si ndivyo? Zile 7 zilizobakia. Kwani bismillah inasomwa katika rakaa ngapi na ngapi?
Zipo 17.
Kwani alhamdu nasoma kwenye raka ngapi na ngapi? Kuna raka zingine usome bismillah, ameusomi alhamdu kama raka ya 4, si ndio?
Raka ya nne unasoma, raka ya nne unasoma alhamdulillah.
Raka 4 si usome alhamdu.
Unasoma lakini husomi na sura nyingine yoyote.
Eti.
Unasoma lakini husomi na sura nyingine yoyote.
Mbona mnajibu hapo mjiamini?
Unasoma lakini
Sumaya niambia. Si raka ya 4 usome alhamdu. Unafanyaje?
unasoma lakini husomi na sura nyingine yoyote.
Kwa hiyo zinakuwa alhamdu ngapi?
17.
17. Kwa hiyo kila raka unasoma alhamdu. Sasa ulikuwa unachanganya nini? Tuende somo lingine. Somo lingine unasoma somo gani lingine?
Tauhid.
At-tauhid. Tauhid, sivyo? Ukiulizwa ni nani ameumba wanyama, nani ameumba ndege, nani ameumba binadamu wote, utajibu ni nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Yeah. Kuna dalili gani zinaonyesha kwamba kweli Mwenyezi Mungu yupo? Zipi tunajuaje kama Mwenyezi Mungu yupo? Mpe pale.
Kuwepo kwa mchana na usiku.
Uwepo wa mchana na usiku. Kingine,
Kuwepo kwa mbingu na ardhi.
uwepo wa mbingu na ardhi. Kwani Wachina hawezi kutengeneza mbingu?
Hawezi.
Hawawezi, eh?
Ndiyo.
Anaweza ni nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah wako wangapi?
Mmoja.
Ana majina mangapi?
9.
Haya, nitajie yote wewe hapo. Wewe unajua mangapi? Wewe unajua matano. Mpe huyo hapa anajua matano. Umesahau? Haya, nitajie majina matano ya Mwenyezi Mungu. Ukitoa Allah.
Ar-Rahman,
Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salam.
Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam.
Haya, twende wengine matano.
Almu'min, Almuhaimin, Alaziz, Aljabbar, Almutakabbir, Alkhaliq.
Al-Mu'min. Safi sana. Na Mwenyezi Mungu ana majina 99, tunamuomba kwa majina hayo, si ndivyo? Nani hapa? Hiyo ni tauhidi, si ndivyo? Kwani tukisema tauhidi tunamaanisha kitu gani? Sasa tunasoma tauhidi ni somo la nini? Basi nipeni nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ni ngapi?
Arkanul Islam khamsa, nguzo za Islam ni tano.
Ambayo ya kwanza
Shahadatu an la ilaha illa Allahu, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah.
mjumbe wa Allah. Hiyo ndio shahada. Ya pili hapa Sheikh, huyu mpe huyo hapo. Huyu hajaongea huyo. Nguzo ya pili ya Uislamu.
Itau zaka, saumu Ramadhan,
Ndio nini? Ita zaka.
kutoa zaka.
Kutoa zaka. Inayofuatia huyo hapo.
Saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan.
Hiyo ndio ya ngapi? Ya kwanza Sheikh amesema shahada. Ya pili amesema ita zaka. Ya tatu so na huyo anasema huyu kakosea.
Ustadhi, ya pili iqamatu sala.
Kwa hiyo na maana huyu amekosea, ndio huyo amekupotezeni wote. Ya pili ni nini?
Iqamatu sala, itau zaka.
Afu ya tatu mpe huyu. Ya nne,
Somu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
nani ashaye kufunga somo zote zote 30?
So Rayyan peke yake. Na wewe pia? Haya. Ya mwisho?
Hajjul Baiti,
Nani amesha kwenda kuhiji hapa? Kwani watu waenda kuhiji wapi?
Makka.
Makka. Aha. Haya, na mtazamaji wa Africa TV, wakati mwanzo unaitwa nani yule? Zainab anasoma akasema Muzaina. Haya majina. Kuna zawadi ya misafu. Misafu yangu nimeshaileta hapa. Nyinyi wote mmemaliza juzu amma, mko msafu eh? Kasoro Muhammad, sawa. Si ndio? Ajitetee mwenyewe. Mama msafu. Uko kaida sasa hivi. Unafahamu muraja. Mko watu wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Na mimi nipo? Ah, mimi sipo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 eh? Misafu hapa, kila mtu atachukua zawadi yake. Kwanza kila mtu achukue. Tugawane hapa hapa tuone. Misafu ina nembo ya Africa TV. Shukran. Anasema shukran ni mmoja tu peke yake. Muhammad. Hao wanataka wa kijani. Wanapenda rangi ya kijani. Eh? Ah.
Jazakallahu khairan.
Nyewe watu wangapi? Wanne. Wewe hapa mdogo. Chukua hapa gaia zako. Au Sumaya ndo mdogo kuliko wote. Gawaneni hapa. Naam, mtazamaji wa Africa TV, zawadi ya misahafu. Tunagawa misahafu kwa watoto ambao wamefika studio ama tukija shuleni kwako kwa ajili ya kufanya watoto wasome Qur'an, kitabu cha Allah kisomwe na kihifadhiwe, sawa?
Ndio.
Mnatakiwa msome na muhifadhi Qur'an.
Na tukihifadhi.
Wangapi mmesema mmehifadhi Qur'an? Juzu ngapi? Moja, moja, mbili, nusu juzu. Anafanya muraja. Moja, juzu ya kwanza, nusu, ukumbuki. Juzu moja, juzu mbili, mbili, mbili. Basi baada ya mwaka huu kuisha, kila mtu afikishe juzu tatu. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Haya, na mtazamaji wa Africa TV, shukrani sana kuweza kutazama kipindi tangu tulipoanza mpaka hapa tunapomaliza kipindi hiki. Tulikuwa na wanafunzi kutoka Madrasatul Janna Kisarawe tu Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Na wewe kama una madrasa yako unaweza ukatualika tuje madrasa kwako, ama mnaweza mkafika hapa studio. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, sina la ziada kwa timu nzima ambayo imehusika kuleta kipindi hiki. Kwenye kamera Abdul Qawi Binego pamoja na Muhammad Hanbal. Alikadhalika alikuwepo Idrisa Mwaita na Abubakari Ali na maustadhi kutoka Madrasat Janna. Niwashukuru sana na kushukuru pia mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV, mwongozo wa maisha.
إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته يابا. هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.